Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Serikali imesema itaendelea kuwalea vizuri watoto wanaoishi katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto hapa nchini ili wanapokuwa wakubwa waweze kufanya kazi na kujitegemea kiuchumi. Kauli hiyo ya serikali ameitoa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete, wakati akikabidhi vifaa vya mafunzo na matendo katika kituo cha watoto Kikombo vilivyotolewa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF.
Kwangu mimi niendelee kutoa wito huu kwa wizara na kwa walezi, lakini pia kwa idara inayohusika kuendelea kushirikisha wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba vituo hivi vinakuwa vinafanana katika mifano yake. Tusiwe na kituo ambacho ukija Kikombo hapa kituo kiko katika class A, lakini ukienda Chalinze kule kuna kituo hata kieleweki jinsi ambavyo watoto wanaishi. Msingi mkubwa wa uanzishaji wa vituo hivi ni kulea ili kupata jamii ambayo itakuwa bora na ambayo inalea Utanzania.
Kwa upande wake, naibu waziri maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mwanaidi Ali Hamisi amesema serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za msingi kwa makundi maalum wakiwemo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Vituo hivyo vya watoto kiko hapa Kikombo, lakini tunacho chengine Kurasini, Dar es Salaam. Na watoto hawa tunawalea kama nilivyokuambia, kutofuatia sheria zote ambazo zinastahiki mtoto apate na haki zake zote. Kwa hivyo tunamuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha watoto hawa wanakuwa na maadili ya Kitanzania na wanakuwa katika ngazi ambayo wanastahiki kufikia.
Naye mkurugenzi mkuu wa WCF Dr. John Mduma amesema faida inayopatikana katika mfuko wameamua kurejesha faida kwa wenye uhitaji.
Kwenye sera yetu ya kurudisha kwa jamii, moja ya walengwa ni makundi maalum kama watoto kama hao, na ndio maana tuko hapa leo ili tekeleze matakwa ya hii sera yetu. Ni furaha kubwa sana kwamba tuko kwa watoto hawa kama moja ya walengwa wa sera yetu hii ya kurudisha kwa jamii, na nataraji kwamba kile ambacho Mheshimiwa Waziri utakabidhi leo kitakuwa ni sehemu kubwa ya kuandaa ili kusudi atakapofika sasa kwenye sekta ile ambayo unasimamia ya kazi, basi wanaingia wakiwa na ujuzi ambao utawafanya wajiajiri na kuajirika.
Nao baadhi ya watoto wanaoishi katika makao hayo wamemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali na kuwathamini wakati wote.
Hizi cherehani alizoleta leo itakuwa kama kwetu sisi chachu na itatugea sisi motisha ya kujifunza zaidi, ya kuona kwamba kuna watu kumbe wanatusapoti kile ambacho sisi watoto wetu wanatuanzishia, wapo wanaotusapoti.
Ninachomwambia Rais Samia Suluhu Hassan cha kwanza tunamshukuru sana kwa kuwa ameona umuhimu wetu sisi kama watoto na vijana kutuleta kuja kukaa kwenye eneo kama hili la Kikombo. Naomba Mungu aendelee, Mungu amsaidie na aendelee awe na moyo wa kutusaidia sisi.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF umekabidhi cherehani 30 kwa makao ya taifa ya kulelea watoto Kikombo ambazo zitaenda kuandaa watoto kujitegemea kiuchumi. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameagiza kukamilika haraka kwa ujenzi wa jengo la abiria kwenye uwanja wa ndege wa Arusha Kisongo ili kuwezesha jengo hilo kuanza kufanya kazi Septemba mosi mwaka huu. Mheshimiwa Makonda ametoa maagizo hayo wakati alipofika kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo la abiria ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia kwa wakati mmoja abiria takriban 1000 tofauti na jengo la awali lililokuwa na uwezo wa kuhudumia abiria na 150 pekee.
Tunahitaji taa ili tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa, maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega ameshuhudia wavuvi wa Ziwa Tanganyika wakianza shughuli zao za uvuvi na wamefanikiwa kuvua shehena ya kwanza ya dagaa na kushusha katika mwalo wa Katonga mkoani Kigoma.
Waziri Ulega ameshuhudia shughuli za wavuvi hao mapema leo alipofika katika mwalo wa Katonga kwa lengo la kuona shughuli zao baada ya kufungua ziwa hilo hapo jana. Akiongea na wavuvi hao amesema kuwa lengo la serikali kufunga ziwa hilo sio baya, bali ni kulinda rasilimali za uvuvi ili ziwe endelevu na kunufaisha Watanzania walio wengi na kuchangia kikamilifu kwenye pato la taifa na mwananchi mmoja mmoja.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mswada tata wa usalama wa Sudani Kusini unaoruhusu kutiwa nguvuni kwa watu bila vibali rasmi vya kukamatwa umekuwa sheria bila ya rais kutia saini. Msemaji wa bunge Oliver Mori ameliambia shirika la habari la AP kuwa mswada huu umekuwa sheria moja kwa moja kwa mujibu wa katiba kufuatia kupita kwa siku 30 tangu uwasilisho kwa Rais Salva Kiir mnamo Julai 12. Kiir hakuutia saini wala kuupinga mswada huo ambao umezua ukosoaji kutoka kwa wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na baadhi ya mataifa. Mwezi uliopita, wajumbe 9 wa mataifa ya Magharibi wakiwemo wawakilishi kutoka Marekani na Uingereza walisema raia wa Sudani Kusini wanapaswa kuwa na haki ya kujieleza bila ya hofu ya kukamatwa kiholela ama kutishwa na vikosi vya usalama. Sudani Kusini inatarajiwa kufanya uchaguzi wake wa kwanza Disemba 22 chini ya serikali ya mpito iliyoundwa baada ya kusainiwa kwa mkataba wa amani mnamo mwaka 2018 na uliomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha vifo vya karibu watu 40,000. Na mapigano kati ya waasi na wanamgambo wanaoiunga mkono serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamepelekea kuuawa wanakijiji 16. Afisa wa serikali katika eneo hilo amesema mapigano hayo ni katika msururu wa ukiukaji wa usitishaji vita vya hivi punde uliotangazwa karibuni kwa lengo la kunusuru maisha ya mamilioni ya watu waliokimbia makazi yao katika eneo hilo. Tovuti ya habari ya Africa News imeandika habari hiyo na kueleza kuwa wanakijiji hao waliuawa katika eneo la Rutshuru, jimbo la Kivu Kaskazini, wakati wa mapigano kati ya waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda na wapiganaji wa vuguvugu la vijana la Wazalendo ambao mara nyingi hushirikiana na vikosi vya usalama vya Kongo. Isaac Kibira, afisa wa serikali za mitaa katika eneo la Rutshuru, amesema waasi wa M23 waliwavamiwa na vijana wa kundi la Wazalendo na kwa bahati mbaya raia 7 waliuawa.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Pakistani imegundua wagonjwa watatu wenye virusi vya homa ya nyani. Taarifa hizo zimethibitishwa leo na maafisa wa Wizara ya Afya kwenye jimbo la kaskazini la Khyber Pakhtunkhwa. Wizara hiyo ya afya imesema wagonjwa hao waliwasili nchini humo wakitokea Umoja wa Falme za Kiarabu. Awali Pakistan iliwahi kuripoti wagonjwa wa homa ya nyani, japo haikubainika mara moja ni aina gani ya kirusi cha mpox kilichogunduliwa kwenye wagonjwa hao watatu. Haya yanatokea baada ya shirika la afya duniani WHO kutangaza ugonjwa wa homa ya nyani kuwa dharura ya afya ya kimataifa. Na wapatanishi wa kimataifa wanaofanya mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza wanakutana kwa siku ya pili leo mjini Doha, Qatar. Hayo yanatokea huku wanadiplomasia wakuu wa Ulaya wakitarajiwa kuelekea Israel kwa lengo la kusisitiza umuhimu wa kufikia makubaliano ya kusitisha vita na kutotanua mzozo huo. Msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa la Marekani, John Kirby, amesema kuwa mazungumzo ya Doha yamekuwa na kile alichokiita mwanzo mzuri, japo amekiri kuna kazi kubwa ya kufanywa. Duru mpya ya mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza imeanza mjini Doha jana Alhamisi bila ya uwepo wa kundi la Hamasi ambalo limeishutumu Israel kwa kuongeza masharti zaidi kwenye mapendekezo ya awali yaliyokubaliwa na Hamasi.